Nimekuja tena kwa mara nyingine hapa nikutajie dawa za kukabiliana na mafua kwa kuku wako, wawe wakubwa wawe zaidi wakubwa bwana. Mimi vifaranga nasema keep up usafi. Vifaranga hawatapata mafua, wape hali ya joto ile, hawatapata mafua. Watengenezee mazingira yawe mazuri, conducive environment for the chicks. Hawatapata mafua my friend, hawatapata mafua. So niko hapa kukutajia baadhi tu ya dawa ambazo zitakusaidia wewe uweze kutibu kuku wako mafua, maana mafua imekuwa ni chronic. Infectious coryza inasumbua sana watu. Infectious coryza inasumbua sana watu. Mafua ni makali na kuku anaziba hadi pumzi za pua zile anaziba, badala yake anakuja anapumulia mdomo, anaacha mlango kinywa wazi ili apate nini, walau hewa iweze kupita kwenye mfumo wa hewa na apate kupumua sawa sawa. Ni kwa sababu ya mafua mengi. Sasa wewe unatakiwa uwe makini na maandalizi yako, banda lako liwe safi wakati wote. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Nakuletea vitu moto moto vitakavyokusaidia ili visikukatishe tamaa kurudi nyuma. Wewe ukishaingia kufuga njoo hapa Kadala. Ukija hapa Kadala, mimi siko tayari uache njiani kufuga. Unaendelea kufuga na utawini. Hakuna kifaranga kitakufa kwako, hakuna kuku atakusumbua, magonjwa hayatakuwa binamu yako wala shangazi yako hapo kwako. Magonjwa yatakukimbia ukipita huku yenyewe anapita kule. Sawa? So kwenye mafua sasa kuna dawa nyingi ambazo ziko very popular. Kwa mfano Fulban ni dawa ziko popular sana. Lakini hapa nakuletea na dawa nyingine, kama umewahi kuzisikia itakuwa ni vizuri, kama hujawahi kuzisikia basi wewe nenda kazitafute. Kuna dawa inaitwa Limozin. Ni nzuri sana kwa mafua ya kuku. Nzuri mno mno mno. Nenda dukani, ukifika pale usitoke kama hawajakuelekeza namna sahihi ya kuwapatia hizo dawa ili kuku wako wasije kupata maangamizi. Alafu kuna Doxin, ni dawa ya mafua pia ya kuku. Nimesema Limozin, Doxin, Tylosin, Tylodox. Hizi nimekuwa nikizitaja mara nyingi sana, nazirudia na kuzirudia. Ni kwa sababu nawapenda na watu wanalalamika mno kwenye comment, mafua kuku wangu, mafua kuku wangu. Sasa nashindwa hata kusema niwapotezee, nasikia vibaya kwa sababu mimi kwangu mafua bwana, mimi kwangu bwana mafua bwana ni mtihani kabisa. Kwangu mimi sijaionaga mafua yani. Mafua hajawahi kunikimbizaga hivyo. Yaliwahi mara moja tu miaka ya nyuma wakati naanza kufuga nikamwita daktari, ndo akaniletea hayo madawa, Matilodox, Malimozini, Maganadex, aliniletea bonge la full dose. Toka hapo nimekuwa mwenyewe mwalimu. Unajua hata ndui mimi siiti daktari kuchoma ndui, nachoma mwenyewe. Nguruwe mimi chanjo nawachoma mwenyewe, tiba nawatibu mwenyewe, kwenye ngozi nawatibu, kwenye nyama nawatibu. Ng'ombe pia, ng'ombe anachoshinda mateke tu kwa sababu ng'ombe ni mzito sana na akikupiga teke ndugu yangu unazimia. Kwa hiyo nenda dukani kaangalia hizi dawa. Narudia tena: Limozin, Tylosin, Tylodox, Doxin, Fulban, kuna nyingine nyingi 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 nyingi. Ila ukifika pale dukani, hebu ulizia kwanza dawa za Holland. Ulizia kwanza kuna dawa ya Holland yoyote ya mafua. Ukifika pale dukani, uliza hivi kuna dawa yoyote ya mafua inayotoka Holland? Unajua Amprolium ambayo inafanya kazi vizuri ni kutoka Holland. Amprolium makini inayotibu coccidiosis vizuri inatoka Holland. Kwa hiyo sijajua, ukifika pale uliza kuna dawa yoyote ya mafua inatoka Holland. Na kwenye kopo au kwenye karatasi zinakuwa zimeandikwa, na wewe mwenyewe pia usome, afu usome na expired date. Usije ukaenda dukani unanunua dawa tayari zimesha expire. Wafugaji, someni expired date kwenye dawa mnazonunua. Soma expired date kwenye dawa unazonunua. Wakati mwingine unahangaika, unatibu, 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 yani ugonjwa hautoki, kumbe dawa unazopewa ni expired medicine. Unaona bwana? Kwa hiyo kuwa makini unapoenda kununua kitu dukani. Usinunue tu na ukatoka nacho. Kiangalie, kichunguze. Ukiona huwezi kuangalia, mwambie naomba nisaidie expired date hapa ni ngapi? Lazima atakwambia, hawezi kukataa kwa namna yoyote ile. Lazima atakwambia, ataangalia, akiona imefikia mwenyewe ataona aibu. Lakini uliza, kama hujui kusoma uliza pale, naomba kujua tarehe ya ku expire ni nini? Ya expire kwa Kiswahili kuisha nguvu. Hizo dawa zimeisha nguvu. Uliza hii dawa inaisha nguvu mwaka gani? Uliza, watakwambia. Usikae tu kimya ukachukua dawa wakati ime expire, inaenda kuleta maradhi zaidi kwenye kuku wako. Sawa bwana? Nimesema Limozin, Tylosin, Doxin, Tylodox, Fulban na nyingine nyingi. Nenda kaziangalie huko, sawa? Love you.